Ukisoma maandiko matakatifu kutoka Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5, Mungu mwenyewe anaonesha picha halisi ya yeye akiwa kwenye kiti cha enzi. Nataka nikwambie, ukiweza kutumia hii kanuni na system hii kwenye maisha yako, na wewe utaanza kumtukuza Mungu na Mungu ataanza kujidhihirisha usiku na mchana kwenye maisha yako. Nataka nikupe ukweli huu ambao Mungu atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Mungu siku zote ana roho saba, lakini ana taa saba za moto pia. Ukisoma Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kujua chochote kile hata kabla, kwa sababu kila kitu kimeumbwa na yeye. Kwa hiyo yeye anajua, yeye ana nguvu, yeye nguvu zote zinatoka kwake, na kila anachokifanya yeye ndo chanzo, yeye ndo Alfa na Omega. Lakini wazee 24 wana mataji saba ya dhahabu. I mean, wana mataji ya dhahabu. Kila mzee ana taji la dhahabu. Lakini pia wenye uhai wanne wako pande zote kwenye kiti cha enzi, wamemzingira Mungu. Katikati ya kiti cha enzi ndipo kuna Mungu mwenyewe. Ambao wale wazee wenye uhai wanne huwa wana macho mbele na nyuma, lakini pia wana vichwa vya viumbe hivi vinne. Kimoja wana kichwa cha ndama, kichwa cha binadamu, kichwa cha tai na kichwa cha simba. Kwa hiyo hivi viumbe vinne vinaonesha nguvu ya Mungu ambayo haijawahi kutokea. Ndio viumbe ambavyo Mungu anavitumia kwa kiasi kikubwa kufanya ulinzi mkubwa. Ndio maana unapoota simba hawakuvamii, ila wapo, jua ni Mungu amekuzingira pande zote. Ndio maana Yesu akasemaje, mimi ni simba wa Yuda. Kwa nini simba? Kwa sababu simba akinguruma kila mnyama lazima atulie. Yeye ndo kila kitu. Lakini kwa nini kichwa cha tai? Kwa sababu kichwa cha tai ni mnyama ambaye anaweza kuwinda, lakini ni ndege ambaye anaweza kuwinda, lakini anaweza kuruka mbali sana kuliko ndege yoyote yule. Lakini kwa nini binadamu? Binadamu ni mtu ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu, ambaye ana uwezo. Kwa nini ndama? Ndama ni kiumbe ambacho kina furaha na kurukaruka na kushangilia kama ndama wanavyoruka. Ina maana Mungu ni Mungu mwenye furaha, mwenye upendo, mwenye thamani kubwa sana. Kwa hiyo leo nataka ukiwa unaamka, hakikisha kufanya utaratibu kama wa wazee 24 wanaofanya, lakini kama wenye uhai wanne kila siku wanasema Mungu yeye ni wa kustahili kushukuriwa, kutukuzwa na kuheshimika. Kwa hiyo heshima, utukufu vyote vinao yeye, sifa, heshima, utukufu, shukurani, vyote vinaye Mungu. Lakini pia wazee 24 wakasemaje? Yeye ni yule yule jana, leo, hata milele. Yeye ndo anayestahili kuabudiwa, kutukuzwa na kuheshimika. Kwa hiyo wewe unapomtukuza Mungu, Mungu anakaa katika sifa, na hapo ndipo utaanza kuona mkono wa Mungu. Umelalamika sana, umechoka sana, umelia sana, umeteseka sana. Ni muda wako sasa mateso kuyaondoa kwenye kichwa chako, akili ya kukata tamaa kuiondoa kwenye maisha yako, akili yoyote ya ugonjwa, maumivu yoyote yaliyokuwa yanakufunga, yanakuharibia maisha, anza kuyaondoa. Unapoanza kuviondoa hivi vitu visivyofaa, Mungu anaanza kupandikiza neno lake na utukufu wake utaanza kuonekana kwenye maisha yako bila kujali ni mangapi unayapitia. Leo anza kumwamini Mungu na Mungu atabadili historia ya maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana sana. Mungu awalinde, awabariki na kuwatangulia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.